Ibariki siku yako kabla hujatoka kitandani, kabla hujashuka, kabla hujaanza kazi, iamrishe siku iende vizuri, usipate balaa, usipate mikosi, ukute familia yako iko salama, usipate ajali. Naitwa Tabibu Lois, nikukaribishe tena katika chaneli yetu. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, na siku zote tunafanya vitendo kwa imani. Amini, tamka, achilia, alafu subiria nguvu za ulimwengu, subiria universe kujibu. Kila kitu duniani kina masikio na huwa kinasikia. Ni vibaya sana kuamka asubuhi, Mwenyezi Mungu amekulinda usiku kucha, amekuepusha na majambazi, amekuepusha na hospitali, una macho yako mawili mazima, una mdomo, una miguu yako, una moyo wako safi, halafu hata hukumbuki kumshukuru, hukumbuki kumshukuru malaika wako mlinzi. Kila mtu duniani ana malaika wake mlinzi, anaitwa guardian angel. Kuna, yani wewe ulivyo katika mwili wako, wewe ni mwili na roho, halafu kuna roho ambayo huwa inatoka. Roho inatokaje? Kwa mfano unapolala au unapofanya meditation, unashangaa roho yako inaweza ikatoka ikaenda Dar es Salaam, ikaenda kukutana na watu. Ndio watu wanaita ndoto. Leo nimeota nilikuwa sehemu fulani, leo nimeota nilikuwa... Ile ni roho yako ilitoka ikaenda sehemu fulani. Sasa jifunze kuamrisha siku. Kwanza unapoamka asubuhi, kabla hujashuka kitandani, kaa umshukuru Mwenyezi Mungu. Au kama wewe kwa mfano huwa nasikia Waislamu, niko karibu na msikiti, ninaona mara nyingi saa 11 alfajiri mtu kabla hajaanza kazi zake, kabla hajaenda popote, anaenda msikitini. Kama haendi msikitini, atachukua kile kilago chake cha kuswalia, ataswali, atamshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru malaika. Kuna watu wamelala mahospitali, kuna watu hawana nyumba wanalala nje, kuna watu wako jela, lakini wewe Mungu amekubariki huna hata kilema. Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa unavyoamka asubuhi, mshukuru Mungu kwa kukulinda usiku kucha, ikabidhi siku hiyo mikononi mwako, kama ni wiki, kama ni mwezi au mwaka wote. Mwambie, iambie siku, iamrishe kwa dini yako. Kama ni Mkristo, sema kwa jina la Yesu Kristo, ewe siku na kuamrisha, ninapokwenda kutafuta riziki, ninapokwenda kwa kazini, ukapate kuwa baraka kwangu, unikutanishe na watu wema, watu watakaonipa baraka zangu. Sitaki ajali. Ninavyosema sitaki ajali, namaanisha mimi napenda sana vitendo vya imani. Usio naishiishi tu, amrisha, sema sitaki ajali, universe itasikia. Sitaki mikosi kwa watoto wangu, sitaki mikosi kwa mke wangu, sitaki mikosi kwa mume wangu. Kama mama uko vizuri na mume wako, mbariki mume wako, mshike miguu. Mwambie Mwenyezi Mungu, mume wangu anavyoenda kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu mjalie, apate riziki, apate fedha, muepushe na ajali. Tamka mara 7. Shukuru Mungu, asante Mungu, mume wangu atakwenda salama na atarudi salama. Atakwenda salama na atarudi salama, mpaka mara 7. Watoto wako wanapoenda shule, unaweza ukawashika kichwa, au kama wanaondoka tu tamka, tamka universe isikie. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto hao ulionipa. Ni zawadi Mungu ulionipa. Watoto wangu watakwenda salama, watarudi salama. Watakwenda salama, watarudi salama. Watakwenda salama, watarudi salama. Tamka mara 7. Kila kitu ambacho Mungu amekupa, labda una magari, una nyumba, Mwenyezi Mungu, nyumba yangu haitaungua moto, nyumba yangu haitaniletea vifo, gari langu haitaniletea ajali, gari langu haitapata ajali nikamwaga damu yangu. Tamka kila kitu mara 7. Unapotamka kila kitu mara 7, universe inasikia, inakubariki. Utashangaa maisha yanaenda vizuri, hakuna mikosi, hakuna ajali, utakuwa unaenda salama, utakutana na familia yako salama na watoto wako. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuibariki siku yako. Na kwa wewe ambaye unakwenda labda kupiga dili na mtu, yaani kupiga dili maana yake kwamba unakwenda kufanya mipango. Yaani unajua kupiga dili inakuwa kama lugha fulani ya kihuni. Tuseme kufanya mipango. Unaenda kufanya mipango na mtu. Lamba asali ya nyuki wadogo asubuhi. Pendelea kupanga mipango yako asubuhi kabla watu hawajafika mchana. Panga ratiba zako mapema asubuhi. Lamba asali ya nyuki wadogo, halafu usile kitu chochote. Nenda kaonane na wale watu ambao umepanga nao mipango. Ukikaa siku moja au mbili bila kula, hauwezi kufa.
Ukishamaliza kupanga mipango yako, sasa ndio unaweza ukaanza kwenda kula. Asali ina nguvu kubwa sana za asili kwa ajili ya kutamka chochote na ikatokea. Asali hasa hasa ya nyuki wadogo. Kama hujui asali ya nyuki wadogo, wasiliana na mimi, nitakupatia. Tunauza shilingi 20,000 asali ya nyuki wadogo. Kwa hiyo ukilamba ile kijiko kimoja cha chakula, kila unakoenda, kila unachotamka kitafanikiwa. Utakwenda salama, utarudi salama, utafanya mipango yako salama na itafanikiwa. Hata isipofanikiwa sikio, mtu atakuahidi na atatimiza. Ninasema usile kwanza kwa sababu gani? Wakati mwingine unaweza ukaenda kula mahali, kumbe mtu anaweka madawa labda ya kuvuta wateja kwenye chakula, mtu anafanya uchawi, huwezi kujua zile vyakula vina energy gani. Kwa hiyo ukaenda ukala mahali, ukaenda kufanya mipango yako, mipango isifanikiwe. Kwa hiyo unapofanya mipango yako, jitahidi kama una mipango mikubwa, usile chochote, lamba asali ya nyuki wadogo, nenda kafanya mipango yako. Kila kitu utaona kinafunga, kinakaa sawa. Kwa hiyo ndiyo nguvu ya kuibariki siku yako. Na unaporudi nyumbani, mshukuru Mungu amekurudisha salama. Mimi nazunguka sana, nazunguka mahospitali, nakutana na watu, mtu ametoka nyumbani kwake akapata ajali, hana miguu. Mtu ametoka nyumbani kwake, anaambiwa mtoto labda ameugua. Lakini ukijizoesha kumshukuru Mungu, ile universe inasikia, itakwenda kubariki, itakulinda wewe, familia yako, watoto wako, mali zako, mifugo yako. Universe itakuwa inasikia. Hata kama una mifugo, una mbwa, una ng'ombe, una kuku, wabariki. Universe isikie, wazaane, wasiugueue ovyo ukapata hasara. Hiyo ndio faida ya kuibariki siku yako. Naitwa Tabibu Lois. Siku zote natumia sheria ya nguvu za asili, natumia sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini Mungu yuko ndani yangu. Na amini kwa dini yako yoyote. Wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mhindi, uwe mpagani, amini. Kikubwa ni usivunje sheria za nchi na usivunje sheria za ulimwengu. Na nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4, natibu ugonjwa wa tezi dume kwa muda wa wiki 4, na ninazo dawa za kushusha pressure. Pressure ikiwa juu sana tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja. Kama pressure imeshaleta madhara, imepanua moyo, umepigwa stroke na kiharusi, utatumia dozi kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za kushusha sukari, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama umeanza kutumia insulin tutaishusha kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kuzunguka mboni ya jicho, macho yanawasha, allergy. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asma, mafua sugu, kohozi sugu. Tunazo dawa za mifupa, magoti, maungio, mgongo kuuma, mifupa, huwezi kuchuchumaa na kuinuka, huwezi kuinama, utatumia dozi yetu ya mifupa kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, figo hatua ya kwanza na ya pili, hii ni hatua ya kwanza na ya pili, kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili. Na unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi kote natuma dawa kwa DHL. Kwa hiyo usihofu, natuma dawa kwa DHL. Ama kwa hapa Tanzania kama uko mbali, natuma dawa kwa njia ya posta. Kwa mfano mikoa kama ya Lindi na Mtwara, kwa sababu mimi niko Mwanza, kwa hiyo kule natuma kwa njia ya posta. Au kama una mwenyeji Dar es Salaam na natuma mpaka Dar es Salaam anaipokea. Lakini Mbeya, Singida, sijui Tarime, Bunda, Bukoba, kote kuna magari yanayotoka hapa. Mara nyingi tunawapa madereva. Kwa hiyo usio na mashaka kabisa. Lakini pia tunasoma dua za novena mbalimbali kwa watu wanaoteseka matatizo ya kiroho. Novena, dua za novena, hizi ni dua za Kikatoliki. Novena ina nguvu sana ya kujibu kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Tunasoma dua za novena kwa watu ambao wanateseka moyo, watu wenye matatizo ya kesi, watu wamedhulumiwa, watu ndoa yako imevurugika, familia yako imevurugika, uchumi wako umeyumba, ulikuwa tajiri ukafilisika. Tunasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Majibu ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Halafu vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Lakini ukikinunua utafute mtawa yoyote, padre au sister akufundishe jinsi ya kuvitumia. Mimi hivi nimejifunza kwa zaidi ya miaka 15 na nimezitumia kwa zaidi ya miaka 15. Huwa zinajibu haraka sana. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana. Usahau kulike, share, comment, nitumie message kwenye WhatsApp, nitashukuru sana. Kwaheri.